Lakini jambo la tatu, neno la Mungu linatakasa. Neno la Mungu linatakasa. Ukisoma katika Yohana 15 mstari wa 3, Biblia inasema ninyi mmekwisha kuwekwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Maana yake neno la Mungu lina uwezo wa kukutakasa. Unapolisoma likiingia ndani yako lina uwezo wa kukufanya kuwa safi. Kuna mahali pengine anasema analisafisha kanisa kwa maji katika neno. Maana yake neno la Mungu lina uwezo wa kutakasa na lina uwezo wa kukusafisha na lina uwezo wa kukujengea utakatifu ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini jambo la nne, neno linatulinda na linatusaidia tusimtende Mungu dhambi. Mwimba Zaburi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije kukutenda dhambi, ili nisikutende dhambi. Neno la Mungu linapoingia ndani yako, maana yake hofu ya Mungu inaingia ndani yako. Maana yake maarifa ya Mungu yanaingia ndani yako. Maana yake maelekezo ya Mungu yanaingia ndani yako. Na kwa sababu maelekezo yanakuwa ndani yako, unakuwa na hofu ya kumtenda Mungu dhambi. Neno la Mungu lina uwezo wa kukuepusha na kukusaidia usimtende Mungu dhambi. Hata kama wewe ni kijana au ni mzee, kuna dhambi inakusumbua, umejaribu sana kuiacha, umeshindwa. Endelea kusoma neno la Mungu na kulitafakari na kuhakikisha kwamba linakaa kwa wingi ndani yako, kwa sababu kwa kufanya hivyo uzima wa Mungu unaingia ndani yako, na kwa namna hiyo linakusaidia kuto kumtenda Mungu dhambi. Na faida nyingine, neno la Mungu ni taa ya maisha yetu. Maana yake neno la Mungu linatuongoza, linatusaidia, linatuongoza, linaongoza hatua zetu. Ukisoma katika Zaburi ya 119 mstari wa 105, Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Maanake neno linakuongoza, linakusaidia kuifuata njia unayotakiwa kwenda, linakusaidia kujua Mungu anataka nini kwako. Ukilisoma neno la Mungu hutababaishwa na manabii wa uongo, hutababaishwa na taarifa ambazo haziko sahihi kuhusiana na neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu linakuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu pia ni chakula cha roho. Ukisoma Mathayo sura ya 4 mstari wa 4 anasema, naye akajibu, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Kristo. Maana yake neno la Mungu ni chakula cha roho. Jinsi unavyoona chakula cha kawaida jinsi kilivyo muhimu, nataka nikwambie kwamba neno la Mungu ni muhimu zaidi kuliko chakula unachokula cha kawaida. Hivyo ulivyo ni kutokana na chakula unachokula. Kuna usemi mmoja wa Kiingereza unasema you are what you eat, wewe ni kile unachokula. Kwa hiyo kwa maisha yako, kwa roho yako, ili roho yako iweze kustawi na iweze kukua, ni lazima ule neno la Mungu na ulisome na kulitafakari. Na maana yake unavyokula neno la Mungu kuna kukua kiroho. Neno la Mungu linakusaidia kukua, linakusaidia kukua kiroho. Ndio maana katika Petro sura ya 2 mstari wa 2 inasema, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Maana yake neno la Mungu linakusaidia kukua kwenye wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu ni mbegu. Neno la Mungu unapolisoma na unapolitafakari ndani yako, linaweza kuota, linaweza kutengeneza, linaweza likakutengenezea tabia mpya. Ukisoma katika Luka 8 mstari wa 11 anasema, na huo mfano maana yake ni hii, mbegu ni neno la Mungu. Maana yake neno la Mungu ni mbegu, linaweza likaota, likazalisha tabia mpya, likazalisha tabia njema, kwa sababu neno la Mungu ni mbegu. Na neno la Mungu linaponya. Ukisoma katika Zaburi 107 mstari wa 20 inasema, hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Manake neno la Mungu linaponya. Unaweza kuwa unaumwa magonjwa ya kawaida kabisa. Inawezekana unaumwa kansa, inawezekana unaumwa ukimwi, inawezekana unaumwa magonjwa ya moyo, inawezekana unaumwa magonjwa ya figo. Nakwambia kabisa neno la Mungu lina uwezo wa kukuponya. Si lazima uombewe. Nimeshakushuhudia watu ambao wameingia kanisani wakalisikia neno la Mungu wakalipokea na wakaponywa magonjwa yao, wakawekwa huru kabisa na wakawa wazima.
Neno la Mungu linaponya. Liruhusu neno la Mungu litende kazi katika maisha yako. Biblia inasema katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16 inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Ni agizo la Mungu kwamba tulisome neno lake na likae kwa wingi mioyoni mwetu, kwa sababu kuna faida nyingi za kulisoma na kulitafakari neno la Kristo. Nikutie moyo, kama umekuwa husomi neno la Mungu unachukulia kawaida, badilisha mindset yako, badilisha fikra zako, anza kulisoma neno la Mungu kwa kumaanisha na kwa kulitafakari. Litabadilisha maisha yako na utakuwa mtu mpya katika jina la Yesu, amen.